Mwenye nyumba amerudi, ama unaweza kusema kwamba mwenye timu yake amerejea. Namzungumzia Kevin Patrick Yondani ambaye kuna asilimia 99.1 mpaka sasa hivi za kuweza kurejeshewa kitambaa chake na kuendelea kuwa nahodha wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Kevin Yondani ambaye aliwahi kunyang'anywa kitambaa hicho na kocha mkuu Mwinyi Zahera na akampa Ibrahim Ajibu. Kuna asilimia hizo ambazo nimekutajia, akarejeshewa sasa kuwa nahodha wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini licha ya yeye kurudi kwenye unahodha, Kevin Patrick Yondani hahofii kabisa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu huu. Kwa nini? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakwepo. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha yale ambayo ninayo ama kile ambacho ninacho. Mwenye nyumba Kevin Patrick Yondani ambaye aliwahi kuwa nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, lakini baadaye alinyang'anywa kitambaa hicho na akapewa Ibrahim Ajibu ambaye kwa sasa hayupo tena ndani ya kikosi cha Yanga. Asilimia zake zote 99.1 mpaka sasa hivi, huenda kitambaa kikarejea kwenye mkono wa Kevin Patrick Yondani ambaye kwa msimu uliopita alikivua ama alimpa mtu mwingine. Sasa achana na hiyo, Kevin Yondani amesema hahofii kabisa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kwa msimu huu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Ukizingatia kwenye timu hiyo imeweza kusajili nafasi mbalimbali ama wachezaji mbalimbali kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini pia ikiwemo nafasi ambayo imeweza kuboreshwa ni pamoja na nafasi ya mabeki ambayo imeweza kuboreshwa ndani ya kikosi cha Yanga. Siku za hivi karibuni walimsaini Marcelo, lakini pia yuko Ali Mtoni Sonso, lakini pia yuko Lamine Moro na baadhi ya wachezaji wengine ambao wapo, lakini pia Kevin Patrick Yondani anaongezeka kwenye orodha hiyo. Yondani yeye anasema kwamba hahofii licha ya kuwepo na wachezaji ambao ni wengi kwenye nafasi hiyo ama kwenye eneo la ulinzi, atahakikisha kwamba anapambana ili kuweza kutetea ama kuweza kubakia kwenye nafasi yake, na amesema kwamba yeye ni mchezaji ambaye hahofii, ana uhakika kabisa na kiwango chake, kwa sababu pia tumemwona hata kwenye timu ya taifa ama tumemshuhudia akiitwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania mpaka kuingia kwenye wachezaji wale 11, licha ya kuwepo na wachezaji wengi sana ambao pengine wangeweza kumpa changamoto ama wangeweza kumfanya asiweze kupata nafasi kwenye kikosi ama kwenye timu ambayo anaichezea, lakini amekuwa ni mtu ambaye anapata nafasi. Kwa hiyo Yondani anasema kwamba hana wasiwasi wala hana shaka na kiwango chake, lakini pia nafasi ambayo anaichezea, hivyo nafasi yake itaendelea kubaki pale pale, lakini pia kiwango ambacho atakuwa akikionyesha pia ndo kitu ambacho kinaweza kumbeba ama kinaweza kikambeba na kujitetea ama yeye kusema kwamba bwana, mimi naweza kufanya kitu hiki na siwezi nikashindwa hata kidogo. Kwa hiyo kiwango chake ama performance yake ndio utetezi wake wa kumfanya yeye kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha kwanza ama mwalimu kuendelea kumwamini na kumpanga kwenye kikosi chake cha kwanza kwenye wachezaji wale 11. Hiyo ni kauli ya Kevin Patrick Yondani, nahodha ambaye anarejeshewa kitambaa chake ama mwenye nyumba ambaye amerejea kwenye nyumba yake. Inawezekana tu alisafiri kidogo kwa muda, sasa amerejea nyumbani kwake ama kwenye nyumba yake rasmi. Naizungumzia kwenye ile beji ya unahodha kwenye mkono wake ambayo tulizoea kumwona akiivalia Kevin Patrick Yondani. Una maoni gani juu ya hiki ama juu ya hili ambalo umeweza kulisikia? Lakini pia kwenye taarifa zetu mbalimbali unaruhusiwa kuweza kuandika maoni yako ambayo yatakuwa ni ya huru kabisa, ila zingatia tu kanuni pamoja na taratibu za kwetu hapa nyumbani nchini Tanzania pamoja na sheria ya mitandao ya kijamii. Najua unafahamu jinsi gani ambavyo imekuwa inaleta tatizo. Endapo utajikuta umekiuka, basi utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakumbwa na tatizo moja ama lingine. Ni rahisi sana, baki na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakwepo. Mimi ni Johnny Martin.
Certified Hustler aka Real Boy Ever, live kupitia hapa Voice Kitaa TV.